Tunakutana tena siku ya Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2017. Hapa ni Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinafahamika kama Habari Tanzania. Serikali imetakiwa kuwatumia wanasayansi chipukizi katika kuleta mapinduzi ya kisayansi hapa nchini badala ya kutegemea ugunduzi wa kisayansi kutoka nje ya nchi. Rechi Chizoza ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Sofia Kesi.
Enzi hizo nikiwa mwanafunzi, mwalimu wangu alikuwa akiandika ubaoni kwa kutumia chaki, hali ambayo wakati mwingine ilikuwa ikimwathiri kiafya kutokana na vumbi. Ili kunusuru afya za walimu kutokana na matumizi ya chaki, Abinaeli Mwakilasa ni mwanasayansi chipukizi aliyebuni kifaa cha kurahisishia ufundishaji maarufu kama projekta inayotumia umeme jua.
Pia tumetengeneza hii kumrahisishia mwalimu kazi. Ndio pale mwalimu pia anapotumia hii projector kufundishia, atakuwa amesave kile kiwango cha muda ambacho takiwa atumie kuandika na kufuta ubao, sio aandike tena darasa lingine. Tumtengenezea hii, atakuwa tu anaandika kwenye hiki kinani chake, anaweza akachora au akaandika notes.
Ikiwa ni katika mashindano ya wanasayansi chipukizi, mwalimu wa masomo ya sayansi Dennis Zabron anatoa rai kwa serikali.
Naishauri serikali kwamba at least ingekuwa inatuma hata mwakilishi wao, anakuja anaangalia hizi project za wanafunzi. Kuna zile ambazo zinaonekana kabisa kwamba hizi zikiendelezwa zitalisaidia taifa.
Mwenyekiti wa mashindano hayo ya sayansi chipukizi Profesa Daya amesema kupitia mashindano hayo Tanzania inaweza kuwa na wabunifu wengi wa kisayansi.
Ili mtu awe anaipenda sayansi, huanzi kuipenda sayansi ukiwa chuo kikuu, huanzi kuipenda sayansi ukiwa elimu ya juu. Hapana, ni lazima ujenge hamasa ya kuipenda sayansi tangu elimu ya msingi.
Wakati mashindano hayo yakifanyika, kampuni ya simu za mkononi ya Halotel imekuja na mfumo mpya wa ufundishaji masomo ya sayansi na hisabati.
Video ni nzuri, nimezipenda kwa sababu zinanifundisha. Kizuri zaidi nilichokipenda ni kwamba video zimeandaliwa na Waafrika wenyewe.
Watu wengi hawayapendi sana kutokana na kwamba ukifika form 2 pale ndio mtu anachagua kwenda sayansi au art. Kusaidia kwa kiasi kikubwa kwa raise interest kwa wanafunzi wa form 1 mpaka form 4 kwa kupenda masomo ya sayansi na kupata wataalamu zaidi katika miaka baadaye.
Mfumo huu ambao upo katika majaribio unalenga kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.